Neno la Mungu asubuhi ya leo, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na mawaa mbele za Mungu Baba ndiyo hii, kuwatembelea yatima na wajane katika dhiki zao, na kujilinda nafsi yako isitiwe madoa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu kwa uzima na afya. Lakini leo Mungu anasema na sisi kwa habari ya yatima na wajane. Hawa ni watu ambao wameachwa peke yao, hawana msaidizi, hawana sehemu ya kusema baba nataka hiki au mimi mume naomba hiki. Hawa hawajui kesho yake ikoje, kwa sababu tegemeo lao limeondoka. Tegemeo lao halipo. Tegemeo lao limekusudiwa na Mungu lisiwepo. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine nikiwaza kuhusiana na yatima, moyo unaniuma sana, na natamani watu wafahamu namna gani Mungu ameweka baraka nyingi kwao kama utafanya lolote juu yao. Wanasema sadaka iliyo bora ni ile sadaka ambayo wewe utafika kwao kuwatembelea, kuwaona, kuwapa mahitaji yao, na wala sio kuwasengenya au kuwanena mabaya. Mungu anasema nasi leo kwamba yatima na wajane basi ndio sadaka iliyo bora. Tenga muda wako, wakati wako kuweza kuwaona yatima, hata kama sio kwenye kituo chao, lakini hata wale ambao wanafahamu baba yao wameondoka kwa bahati mbaya au kwa makusudi ya Mungu. Fika waone, toa sadaka yako na Mungu atafungua malango yako ya kubarikiwa na kuzidishwa sana sana.